Some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction, oh, beautiful release. Memories seep from my veins. Let me be empty, oh, and weightless, and maybe I'll find some peace tonight in the arms of the angel.
Na uamuzi wangu ninapofanya kwangu unakuwa ndio mwisho.
Fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie.
Tazikwa hapa hapa na hakuna chenye mtafanya.
You're in the arms of the angel.
Jambo jambo, salama sana.
Brother.
Poa sana.
Kama vipi?
Salama sana. Eh?
Niambie lakini.
Poa sana.
Nashukuru Mungu bwana.
Yes. Huyo. Baadaye nilikuwa na wazo vile umeniuliza hivyo. Kwa sababu
Mtoto tangu ile siku sijui kama umepangaje.
unajua yule mtoto amebaki peke yake. Na vile unavyojua hapa kijijini hakuko shwari.
Hilo nafahamu hilo.
Na mbaya zaidi ni mtoto wa kike ambapo yeye anahitaji mlezi. Mimi ningeonelea kwamba ao lile tutalikodisha, pesa ikatumika kumpeleka shuleni,
Hiyo ni wazo zuri, lakini bado nina swali. Maisha siku hizi, huyo shemegi atakubali kweli kuwa na mashemegi siku hizi kukaa na wanajua wewe
lakini
unajiamini kwa hilo?
mimi najiamini kwa sababu mke wangu namuelewa na ninamjua kwamba ninapozungumza kitu huwa ananisikiza.
Okay, kama hilo kwako unaona liko sawa, mimi sina shaka nalo.
Okay.
Mradi hakikishe, najua mtoto yule ni msichana anahitaji malezi mazuri, na akianza kukwazika anaweza tatizika.
Ndio.
Wanawake siku hizi ukimkwaza zaidi ni yale yenye si mazuri. So tafadhali, kama shemegi umemwamini, mimi niko sawa na
Mtoto tukimweka katika mazingira mazuri, itakumbukwa kwamba alikuwepo. Umeona? Na hiyo itakuwa kwamba ni fadhila ambazo tutatoa kwa umma ya kesho, kwa sababu huwezi jua, labda ataweza kuwa kiongozi, ataweza kuwa, unaona, ataweza wasaidia kwa njia moja ama nyingine.
Mimi langu ni kuhusu shemegi. Bado nasisitiza, mashemegi wa siku hizi kukaa na mtu hapo ndo shida, ila kama wewe mwenyewe unaamini, aha, brother, mimi sina wasiwasi na hilo.
Mr. Goyo, Goyo, tafadhali nisikize. Mimi ndio nakwambia, na uamuzi wangu ninapofanya kwangu unakuwa ndio mwisho.
Najua hiyo hizi mbegu zetu tukisema tumesema, ila ni sawa.
Sawa? Sasa tuelekee kwenye kikao, twende tuone kama ni yapi yatafanyika.
Sasa sawa, hamna shida.
Lakini usingatie haya.
Na wewe uzingatie shemegi. Mimi nasisitiza shemegi.
Mjomba, wajua hii nyumba itabidi tuifunge. Vile tulivyo hapa, amua aidha kwangu ama kwa mjomba wako huyu ama huyu mjomba utaenda kwa mmoja wake. Hii nyumba sasa hii tutaifunga, baadaye tutajua jinsi la kufanya kwa nyumba. Ama unasemaje?
Hapana. Kwa nini tuifunge hii nyumba? Na yeye naye bado ana haki. Tukimfungia nyumba na ukimtoa hiyo nyumba itakuwa itaishi nani hapa? Na mjomba bado ana haki.
Mimi naomba mnisikize. Huyu mtoto alivyo hivi ana haki, yeye pia ni binadamu. So mkianza kusema afungwe, mfunge hii nyumba, atakaa wapi?
Mimi nimesema hivi, sijui kama umenielewa. Huyu atafute mjomba mmoja hapa aende kwake, hii nyumba tunafunga.
Sasa nikuulize, kama mimi sitaki akae kwangu, kama Goyo hataki akae kwake, ina maana ukiifunga atatafuta mahali pa kwenda, kwa sababu hakuna ambaye amekubali kwamba huyu mtoto aende kwake. Ni wazo lako tu hili.
Kwanza utakana utambue kwamba pia sisi tuko na mabibi, mpaka tukae na mabibi zetu watueleze kama watakubali. Unajua maisha siku hizi mabibi wenyewe hukataa wale, unatarajia nini? Sasa atahangaika. Lazima tufikirie mbele, si ya hapa mwanzo.
Sasa iko hivi, hawezi hangaika huyu mtoto dadangu atakuja kwangu, tutaishi naye mimi, maana hawezi ishi peke yake hapa. Huyu mtoto msichana huyu ataishi peke yake aje hapa?
Mimi nimekataa, nimekataa.
Hata mimi, wewe bado huna mtoto msichana kwa nyumba, utaishi naye vipi?
Patalion, mkeo alienda, wewe mwenyewe unaishi peke yako, utaweza kumlinda huyu msichana kweli? Goyo, mimi nimechagua nitaenda naye, lakini nyumba huu utaifunga hivi, kwa sababu sisi tulivyo mpaka tukue na maelewano. Tumeelewana? Ndio tunakuheshimu wewe ni mkubwa wetu, lakini jinsi unavyotupeleka sioni kama itakuwa sawa.
Mpaka makubaliano kuhusu nyumba, hatuwezi wacha hivi eti tuifunge tuende.
Yaani mimi nataka nikuulize swali. Wewe unaposema kwamba hatutafunga hii nyumba na huyu mtoto utaenda naye, hii nyumba itabaki peke yake? Hizi vitu ziko hapo ndani hazitaibiwa?
Nyumba tutatafuta mpangaji tumweke hapo, pesa yenye itakuwa inapatikana itasaidia yeye mwenyewe.
Ndio, umesikia hayo?
Hiyo ni sawa.
Sasa unasema kwamba umiliki haya mali. Nakumbuka vizuri sana kwamba ukisema haesi enda, haesi, yani utaki wewe mwenyewe aende asikwe katika kaburi ambalo sisi wenyewe tunakubali lifanywe kwa sababu na kifamilia. Yaani unataka kwanza aondoke aende zake. Aende wapi? Umempangia wapi pa kwenda? Eh? Mtoto wangu, usiwe na wasiwasi. Sisi tuko hapo kukutetea.
Okay, kama ataenda kwako, mimi sina shaka na hilo, ila mjue kwamba hii nyumba mimi ninanunua kufuli kubwa nafunga na vitu vyote viko ndani, tutakuja amua baadaye tutafanya. Shamba hilo pia tutakuwa kuna mazao hapo, tutaliangalia. Kama kuna tatizo baadaye tutajua tutafanya vipi, lakini kwa sasa hii tuache mambo vile yalivyo.
Patalion, tunaomba tu tuheshimu. Sisi ni wadogo wako na tunakuheshimu sana. Hakuna siku tumekukosea. Goyo, wacha mimi niende na mtoto.
Na mimi sina shaka na hilo. Hayo ndo maamuzi mazuri.
Lakini tunakuomba usije hata siku moja kufanya maamuzi yako peke yako.
Wewe nenda naye
Kuna sheria.
mpaka tuwe hapo.
Leo nyinyi watoto wa siku hizi mnajisikia sana, lakini utajua kwamba mimi nilitangulia kuona hili jua.
Twende ndugu, huyu unamjua hapa.
Nyinyi nendeni tu, kiburi yenu itawapoza. Hii nyumba nitafunga na hakuna lolote mtanifanya. Naongea tu hapo.
Anaweza kuplay violin, anaweza kuplay guitar, anaweza kuplay saxophone. Umeona? Kuna Cholo Ganun anaweza kupiga ganun. Watu wao tofauti tofauti, na wanakupa feel tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe ukikaa you book studio step na nini bwana, naomba muda wa studio yako, tunakuja na wasanii wangu wawili watatu, tunakuja kutengeneza pieces za music.
Pesa ya kutosha tu kwa kutoka
Na uhakika ukibook sijui hata kuchaji shilingi ngapi, ni maelewano yenu wewe na yeye kwa siku nzima.
inategemea na ulivyokuja.
Na you understand?
Inategemea na ulivyopokea.
Eh, kuna wengi mimi nishafanya kazi na watu wengine bure kutokana na alivyokuja.
Yeah. Yeah, inatokea.
Nataka ndizi.
Na mimi napenda jina langu liwe somewhere.
Na litakaa.
You understand? Kwa hiyo tunakaa tunaambia, sikiliza, hapa utachaji ABCD. Kwa hiyo tutaita wasanii, you will pay them. Atapiga ngoma, kwa kuna hivyo, atapiga drums za kutosha za nani tofauti, atapiga filimbi, atapiga oh.
Ni mchache na tuna vingi sana vya kuvizungumza, na naamini kwa haya ambayo tumeyazungumza mpaka sasa kuna namna ambavyo watu wanaweza kupata picha ya nini ambacho tunatakiwa.
Karibu.
You understand?
Hey, mke wangu. Yaani napisha hivi hata
Supermarket unaweza kuandika
mtoto wangu jambo. Uko salama?
kwa kusikiliza
Karibu, karibu keti.
Kwa lazima upe mziki nafasi. Kama haupi mziki nafasi, wewe unachohitaji sura tu, na ile
Hey, mke wangu. Yaani vipindi tu kila wakati.
Ndio umetupeleka huko.
Acha kae na sisi kwa sababu ni mmoja wetu wa familia.
Kuna software mpya kila siku
ambazo yenyewe ni free.
Yeah.
Unasemaje mke wangu?
Kwa hiyo wasio wavivu kujifunza na wasio waoga kwenda kuwaona watu kama kina Plato kwa ajili ya kupata msaada.
Umeridhika?
Usiogope gharama.
LAKEISHA,
Kuna sometimes kubaliana, jamani, mimi nakuja kutengeneza sound vizuri, lakini nachokipata I'll pay.
jisikie huru hapa sasa ni nyumba yenu mpya. Wewe ni miongoni mwa familia yangu.
Na
Of course.
na kijiko
Haina shida. Na yote ni maelewano na yeah, na uaminifu.
Sisi sasa ndio wazazi wako hapa. Sawa? Mke wangu, niko ndani. Sawa?
Wewe Bakari, imekuwaje uje naye hapa? Imekuwaje umekuja naye hapa? Si kuna ndugu yako mwingine, si ungempeleka kule?
Kwani kuulize mke wangu, si nilikuwa nimeongea naye hapo hafla.
Umeongea nami saa ngapi? Wapi? Lini mwanzo?
Lakini wewe ufurahi kwamba amekuja hapa at least tukae naye.
Ndio ndugu yako mwingine hawezi mchukua akaishi naye. Mpaka umlete hapa. Uone kama tuko size moja.
Mimi niliona kwamba mke wangu kuwa mwelewa kabisa.
Ama tukawa bibi ya pili hapa.
Mimi nimemleta hapa, wewe ndio utakaye mlea vizuri huyo mtoto.
Mimi na yeye tuko size moja. Tutaliana vipi?
Kwani ana umri sawa na wewe?
Ukimwangalia yuko na umri gani?
Ama unaona tu ni mkubwa?
Ni mkubwa, yuko sawa na mimi. Kila kitu.
Kimaumbile tu ndio unaona kama. Sikiza mke wangu, mimi ndio mzee hapa. Sawa? Nimesema akae hapa. Kwani tatizo liko wapi? Nenda mfundishe maadili mema kama ulivyo nawe. Sawa? Yaani ukileta mwanamke huyu ni msichana na ni msichana sio msichana wangu. Itasaje kuwa kwamba itakuwa ni maneno mengine?
Ndoa zinakera wewe. Shoga yangu, kuolewa mwaka mmoja tayari umeshakuwa chupayo na mlango ya ndoa.
Mke wangu, hivi ndio naondoka sasa.
Haya, sawa. Mungu akutangulie, uende salama, urudi salama inshallah.
Mhm. Sawa mke wangu. Hakikisha watoto wangu wote wako salama. Sawa?
Sitaishaka.
LAKEISHA, mi naondoka. Baki salama. Mamako huyu hapa, ukitaka chochote wewe mwambie, sawa? Haya, kwaheri.
Mama, jisikie huru kwenye hii nyumba.
Asante.
Ila sasa waiona vipi ukiangalia? Ni safi. Ukiangalia juu ni safi, si ndio? Lakini nilikuwa sijafagia tokea asubuhi. Nimechoka, nimeamka vibaya vibaya. Kwa hiyo itabidi nikuonyeshe mazingira vizuri, alafu sasa uanze kufanya usafi kidogo.
Sawa.
Haya, twende nikuonyeshe kidogo. Bwana hapa. Hapa sehemu ya kuosha vyombo. Umepaona? Sabuni hii hapa. Utakuwa unaosha vyombo vyenye utatumia, sawa? Haya. Sehemu ya vyombo umeiona? Hapa sehemu ya vyakula kidogo, sawa? Haya. Unaona? Vyombo vingine hapo taweka. Vingine hapo taweka. Haya, chini tunaweka store ya vyakula. Hapo juu utaweka vyombo vyombo kidogo. Hili ni jagi. Nitakuchemsha maji, unachemsha na hili. Sawa mama? Haya. Haya, hapa sasa. Hapa ni chumbani kwangu mimi na mjomba wako. Nyumba yote hii zunguka, kuwa huru. Lakini hapa usiingie. Chumba cha mimi na mjomba wako. Nadhani umenielewa. Hili hapa natumika kunywa maji. Kama taka maji baridi ama maji moto. Sawa? Kuna saini hapo imewekewa. Sawa? Karibu sana. Lakeisha. Lakeisha. Oh, huyu anijui kumbe. Saizi bado amelala. Mimi nimelala, nimeamka, nimefanya usafi, lakini bado yeye amelala. Ngoja niende ndani. Nikirudi kama hajaamka huyu, atanijua mimi ni nani.
Mambo. Mama yuko wapi? Kule.
Yaani saa hizi ndo naamka. Mimi nimeamka, nimefanya usafi, nimemaliza. Nimekuja kugongea pale, bado umelala tu. Nafikiri hapo umekuja kulala wewe. Mm? Tena mtoto wa kisichana. Saa hizi saa 4 ndo amka. Hujapika chai, hujaosha vyombo, nyumba ni chafu, hujamopu. Saa hizi ndo amka. Tena umeamka vizuri, umekuja umekaa kwenye kochi. Umekuja kuangalia TV hapa. Ah, nyanyuka, nyanyuka tukafanya usafi kule. Nyanyuka. Maana unaona kazi. Hakikishe ukija hapa sitaki kuona stain yoyote.
Sawa.
Mm. Wewe, mimi nimekunywa chai. Mm?
Sasa mimi sinywi chai rangi.
Kama unywi chai rangi basi baki. Kachemshe maji ya moto unywe. Hatuna pesa za maziwa. Mm?
Mimi nimechoka basi.
Umechoka? Utanyanyuka ufanye kazi. Hapo kuja kukaa.
Jua mimi sijanywa chai.
Si umesema unywe chai rangi wewe?
Yule pale, kachemshe maji, uje uchukue mkate hii hapa. Ungetaka kunywa chai mapema, ungeamka saa 1 mama. Saa 1 wanawake wote wenzako wanaamka saa 1. Ikifika saa 2:30 kazi zote za nyumba zimeisha. Unakunywa chai vizuri, unapumzika. Lakini naona unataka kupumzika wewe. Sasa kachemshe chai hapo, uje uchukue ndizi zako hizi hapo, nipashe. Umeshiba? Kaa.
Wewe vipi wewe? Ah.
Ulikuwa umemwacha nani hizi? Umechukua nguo mbili, nguo zote zimeziacha ndani. Mm? Nani afue? Azifue hizi. Tena zitakata. Sio nesteni hata moja.
Nalilia nini? Kuna kima cha kuvumilia, moyo wangu sio jaa. Nimechoka, nimechoka, kwani navumilia nini? Kuna kima cha kupigana, binadamu siyo chuma. Nimechoka, nimechoka, kwani napigania nini? Kuna pia kima cha kulia, machozi yangu siyo soda. Nimechoka, nimechoka, kwani mimi nalilia nini?
Angalia hivi
Kuna kima cha kuvumilia, moyo wangu siyo jaa.
katikati huko, lakini hizo.
Nimechoka, nimechoka, kwani navumilia nini? Nimechoka ise. Hey. Kuna kima cha kupigana, binadamu siyo chuma. Nimechoka, nimechoka, kwani napigania nini? Kuna pia kima cha kulia, machozi yangu siyo soda. Nimechoka, nimechoka, kwani mimi nalilia nini? Kuna kima cha kuvumilia, moyo wangu siyo jaa. Nimechoka, nimechoka, kwani navumilia nini? Ni jela gani iso na mwangaza? Kila siku maisha ni magumu, pingu za maisha tulizofungwa zimevunjika. Ehe. Kuna kima cha kupigana, binadamu siyo chuma. Nimechoka, nimechoka, kwani napigania nini? Kuna pia kima cha kulia, machozi yangu siyo soda. Nimechoka, nimechoka, kwani mimi nalilia nini? Kuna kima cha kuvumilia, moyo wangu siyo jaa. Nimechoka, nimechoka, kwani navumilia nini? Kuna kima cha kupigana, binadamu siyo chuma. Nimechoka.
Lakeisha. Lakeisha. Wewe. Mimi nakuongelesha wajifanya kama usikii. Sikiliza, mimi naenda zangu dukani.
Nikirudi nikukute umemaliza. Sasa mimi niende huko nikafanye mambo yangu, alafu rudi hapa nikute bado uko hapa. Twende.